Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali, ikiwa jambo kubwa, ishu kubwa ambayo kwa sasa inazungumziwa ni sakata zima la mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdalla almaarufu kama Fei Toto. Sasa hii ni taarifa kubwa. Mwenyekiti wa zamani wa timu ya Simba Sports Club Ismail Aden Rage ameweza kuingilia kati sakata zima la kiungo kutoka visiwani Zanzibar Feisal Salum Abdalla Fei Toto, huku akimtaka kumweka mbali mama yake mzazi na suala hilo ambalo limeweza kuibua utata mkubwa sana. Ni siku chache tu zimepita ambapo mama mzazi wa Fei Toto alielezea vitu vingi sana maisha ya Fei Toto katika timu ya Yanga, na akidai kuwa Fei Toto alikuwa akiishi maisha magumu sana. Alifikia hatua hadi ya kula ugali na sukari. Ni jambo ambalo limezungumziwa sana. Sasa taarifa kubwa ni kwamba mwenyekiti wa zamani wa timu ya Simba Ismail Aden Rage ameingilia kati sakata zima la kiungo kutoka visiwani Zanzibar Fei Toto, huku akimtaka kumweka mbali mama yake mzazi na jambo hili. Feisal amekwama kwa mara ya pili katika shauri la kutaka kuvunja mkataba na Yanga mbele ya Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya kuomba kupitiwa upya kwa hukumu iliyotangazwa na kamati hiyo mapema mwaka huu. Rage amesema kitendo cha Fei Toto kumuingiza mama yake mzazi katika sakata hilo ni kama amemdhalilisha mzazi wake. Baada ya kuzungumza na vyombo vya habari siku moja kabla ya shauri lake kusikilizwa kwa mara ya pili, watu mbalimbali wamekuwa wakimzungumzia mama Fei Toto vibaya kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa akili za kawaida, kama kweli Feisal Salum Abdalla Fei Toto kama inavyosemekana alikuwa anakula ugali na sukari, anaenda mazoezini na bodaboda, amezipata wapi pesa zaidi ya shilingi milioni 100 za kuweka kwenye akaunti ya timu ya Yanga? Huyu kijana alipaswa kuendelea na mambo haya kama alivyofanya katika hatua za awali. Sasa kitendo cha kumuingiza mama yake na kusema maneno haya yote ni kama amemdhalilisha mama yake. Katika hatua nyingine, Rage amemtaka Fei Toto kuwa makini na anachokifanya, kama anahitajika popote pale basi akutane na uongozi wa timu ya Yanga, atapewa thamani yake na kuwapelekea hao watu ambao wanamhitaji. Katika kitu ambacho FIFA wanapiga vita ni third party, ni sumu mbaya kwenye biashara ya mpira, haswa uhamisho wa mchezaji, amesema Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa timu ya Simba Sports Club, akimkumbusha Fei Toto na kumtaka Fei Toto aache kumuhusisha mama yake mzazi na sakata lake hili, lakini pia akimshauri Fei Toto kurudi kuzungumza na uongozi wake wa timu ya Yanga kuhakikisha ya kwamba wao wanampa ruksa ya kwenda hapo ambapo anahitaji kwenda. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini kusiku taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.